The Ministry of Defense and Kenya Defence Forces should ensure at all times, because the Constitution gives them power to protect our territory. We don't want anybody to violate our territory. I think when a territory of a nation is violated, it attracts serious repercussions and reprisals against the country or the offending forces. So I hope as we go, the people of Mandera, because if they come in, they will come to Kitui. Before we know, the terror activities might increase in the country.
Is a concern to the rest of the country on issues that have been raised. They're extremely weighty issues, and I do not want this committee to politicize extremely important and delicate security issues of what could be happening in Mandera.
Kwa mara moja tu, mara nyingi vita ama malumbano ikizidi upande wa Somalia, utaona watu wanatorokea upande wa Kenya, na hiyo kutorokea kwao hapa si kwa mwaliko wa Kenya, ni kwa sababu wanatafuta usalama, na wakati wanatokezea inaleta pia changamoto kwa wananchi. Lakini hiyo yote inatekelezwa kwa njia ambayo inafaa kuhakikisha kwamba mtu yeyote mwenye ako Kenya bila idhini anarudishwa katika nchi yao.